Ya ikiwa kama kawaida tunaendelea katika sehemu yetu ya 14 katika riwaya yetu hii nzuri kabisa Najuta Kujiunga na Freemason, na bila kusahau riwaya hii imeandikwa na mwandishi Kaka Kendi ambaye unaweza kumpata kupitia nambari yake ya simu au ya WhatsApp ni 0653410187. Lakini pia bila kusahau Amdi Mtei, na twende moja kwa moja tukaenda katika sehemu yetu ya 14. Na kabla tujaendelea, basi mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe channel ambayo unakuwa na kutumia linki moja kwa moja, basi wote naomba tusubscribe na moja kwa moja bila kupoteza muda, hebu tuendelee katika sehemu ya 14. Basi baada ya kurudisha mali za Freemason ili niwe huru, bado walizidi kunifuatilia ili wautoe uhai wangu. Baada ya kufanikiwa kutoka pale Church of Satan, sikurudi katika nyumba niliyoijenga kwa pesa zangu, pesa ambazo zilikuwa ni za kumwaga damu, bali nilienda hadi nyumbani kwa rafiki yangu anistiri mpaka nitakapopata fedha za halali nipangishe. Rafiki yangu Frank alinishangaa sana kwamba imekuwaje leo bosi mkubwa kama mimi nije kugongea pa kulala nyumbani kwake. Frank alishindwa kuzuia kimya chake, ilibidi aniulize, vipi Kendi, kuna usalama huko kwako? Nilimjibu, bwana, nyumbani kwangu sio kwema kabisa. Hapa unavyoniona nimekuja unipe msaada wako. Frank aliniambia, haya nieleze, kwani tatizo ni nini? Niliwaza nikimwambia ukweli halisi itanigharimu kwa kuwa anaweza anitangaze, ukizingatia pale mtaani kuna baadhi ya marafiki zangu awali kabisa niliwatoa kafara. Basi ikabidi nidanganye kwa tukio tofauti linaloendana na utajiri wangu. Nilimwambia, bwana Frank, mimi mafanikio yangu yote yaliokuwa ukiyaona kama nyumba, gari na maduka, nilikuwa nikiishi kwa mikopo ya benki. Sasa nilikuwa na deni kubwa mno nadaiwa, nikashindwa kulipa, hivyo jana ndo nimetaifishwa kila kitu. Hapo unavyoniona sina hata kigoda, yani naanza maisha upya. Frank alisikitika sana, uso wake ukionyesha kuumia toka moyoni. Frank aliniambia, hao rafiki yangu hilo nalo ni pigo tosha, yani kutoka utajiri hadi ufukara da, ila usijali, maji yakimwagika hayazoleki. Cha msingi ni kumshukuru Mungu, maana huenda kuna kitu kakuepushia. Mimi kama rafiki yako tutaishi wote mpaka utakapojiweza na wewe kuwa na kwako pia. Hatimaye mchana ukamalizika na kulipa giza nafsi yake. Nililala nyumbani kwa rafiki yangu Frank. Usiku wa manane nilichukuliwa kimazingira, yani ndoto. Sio ndoto kiujumla, nilichukuliwa kiaina yake. Nilijikuta nipo eneo la ajabu kweli. Kwenye eneo hilo kulikuwa na watu wengi sana, tena wana makazi kabisa, isipokuwa maisha yao ni tofauti na haya ya duniani. Kulikuwa na giza nene lililotegemea mwanga wa mshumaa. Watu wote niliopishana nao walikuwa uchi wa mnyama. Nilijaribu kuwatizama vizuri watu ninaopishana nao, ila sikufanikiwa kumfahamu hata mmoja. Lucifer alikuwa akinishika mkono huku tukiendelea kusonga mbele na safari. Basi safari yetu iliweka kikomo katika pango moja kubwa mfano handaki. Cha ajabu katika pango hilo niliwaona watu wote niliowahi kuwatoa kafara. Nilimwona rafiki yangu Abedi ambaye mwanzo kabla ya kujiunga na chama cha Freemason tulikuwa tukifanya naye kazi za ujenzi. Kupepesa macho huku na kule, nilimuona Tekla mke wangu ambaye nilimfanyaga tasa ili Lucifer anipatie cheo katika Church of Devil. Mwanga wa mshumaa uliyasaidia macho yangu kuona vizuri. Cha kushangaa wote waliotoa kafara niliwaona isipokuwa mama yangu tu. Sikuweza kuelewa ni kwa nini yeye hayupo, ila nilijaribu kumuuliza Lucifer, kwa nini mama hayupo? Lucifer alinijibu, mama yako akiwa duniani alikuwa ameshika sana dini, hivyo huku tuna maeneo mawili. Kuna eneo la wafuasi wangu waliokuwa wakinitukuza wakati wakiwa duniani, na kuna eneo la wafuasi wa Mungu waliokuwa wakimtukuza Mungu wao wakati wakiwa duniani. Hivyo wale wanasubiri siku yao ya kufa, kwa kuwa tuliwachukua msukule na Hawa hapa ndio wamefika, wanachosubiri ni kusaidia adhabu yangu nitakayopewa na Bwana Mungu. Nilitaka kujua zaidi kwa nini na hawa niliwatoa kafara. Lucifer anasema wanasubiri moto wa Jehanamu. Ilibidi nimuulize Lucifer kuhusu mke wangu Tekla na rafiki yangu Abedi. Niliwatoaga kafara. Niuliza vipi kuhusu mke wangu Tekla? Lucifer nilijibu, kipindi Tekla akiwa duniani alitoa sana mimba za viumbe watatu. Lucifer alileta karai lenye maji likawa mfano wa TV, kisha nikaona jinsi Tekla alivyokuwa anatoa mimba pindi akiwa duniani. Niliendelea kumuuliza Lucifer kuhusu Abedi naye vipi? Lucifer aliniambia Abedi ameua watoto wengi sana wasio na idadi. Tazama mwenyewe hapa kwenye karai. Nilimuona Abedi akiwa anajichua kwa kutumia picha za ngono, yani akifanya masturbation au watu wengi huwa wanapenda kusema akipiga punyeto. Kiuhalisia ilikuwa ni vituko visivyotazamika. Kisha Lucifer akaniambia anataka kunipumzisha eneo lile kwa muda ndipo atanirudisha duniani. Katika eneo hili niliweza kujua baadhi ya vifo vya watu maarufu vilivyotokea. Kifo cha shujaa mmoja Afrika aliyepinga misaada kutoka nje, yaani mataifa makubwa kama Ulaya na Marekani, kiliniumiza roho kabla Freemason kuingia Afrika. Kwanza ilichunguza yale mataifa makubwa barani Afrika ili kuingiza utawala wao. Moja ya mataifa yaliyojengwa ni Afrika Kusini na Libya. Kwa asilimia 95 Freemason ilifanikiwa kuingiza utawala wake Afrika Kusini kirahisi sana, ila Libya waliingia kwa mbinde. Hii ni kutokana na kwamba shujaa aliyekuwa rais wa katika nchi ya Libya, Muhammad Ali Gaddafi, alitumia rasilimali zilizopatikana katika nchi yake kujenga taifa lake bila kutegemea misaada kutoka nje. Mojawapo ya rasilimali hizo ni mafuta yanayopatikana kwa wingi nchini kwake. Mbali na hayo, kiongozi huyu alikuwa ni balozi wa dini ya Kiislamu Afrika nzima. Hakupenda misaada kutoka nje kutokana na misaada hiyo ipo chini ya Benki Kuu ya Dunia inayomilikiwa na Freemason kwa siri mno. Basi Freemason magaidi wa nchi wa chini chini waliingia Libya na baada kumwambia rais wa taifa hilo ajiandikishe kuwa mwanachama wao Gaddafi alikataa, hivyo walimuua kwa nguvu, tena kifo cha kikatili. Sasa Freemason wakaanzisha makundi ya kuua watu huku wakijiita wao ni Waislamu. Baadhi ya makundi hayo ni Boko Haramu na Al-Shabaab. Makundi hayo si ya Waislamu kabisa, bali chimbuko lao ni huko Ulaya. Kilichowaleta Afrika ni kile kinachoitwa reducing the number of people in Africa order to make one world satanic government, yaani kupunguza idadi ya watu Afrika ili kuunda dunia moja ya kishetani. Hivyo makundi hayo kwa Afrika Mashariki yalishawahi kumwaga damu nchini Kenya, huku wakishindwa kupenya katika taifa jeuri Tanzania kutokana na uimara wa jeshi lake. Basi naendelea kujifunza mengi, lakini kilichonishangaza zaidi ni namna ya ulaji katika eneo hili nililopelekewa msukule. Na hii ndio mwisho sehemu ya 14. Tungoje sehemu ya 15. Please subscribe, weka comment yako, like, pia share kwa washikaji. Amdi Mtei, sina la ziada. Bye bye. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ambayo nakuwa nakuwekea linki hapo. Kama hujaiona comment sioni, basi nitakuwekea hapo katika comment yako, basi na moja kwa moja utaenda kusubscribe. Sina la ziada, bye bye.